Mlipuko huo umesababisha vifo vya watu wapatao 15 na kuwaacha wengine zaidi ya 30 wakiwa majeruhi. Duru za usalama zimethibitisha kuwa kisababishi cha mlipuko huo ni bomu lililotegwa ndani ya behewa hilo. Uongozi wa reli ya Tazara Tanzania na Zambia umelaani vikali kitendo hicho na kukiita cha kishetani na kigaidi. Mpaka sasa hakuna kikundi chochote kilichotuhumiwa kwa mlipuko huo. Uchunguzi zaidi bado unaendelea. Taarifa hiyo ya dharura iliyorushwa kupitia idhaa ya taifa ilimkurupusha Kamanda Amata kutoka kitandani alipokuwepo. Akakaza masikio kusikiliza kwa makini. Kichwani mwake alijiuliza kama anachokisikia kimetokea Tanzania au zile nchi zingine ambazo hayo ni mambo ya kawaida maishani. Taarifa ilipoishia na kuendelea na matangazo mengine, alijikuta anabaki kuelea mawazoni. Mlipuko kwenye behewa treni ya Tazara, akawaza. Haikuwa rahisi kwake kuamini mambo haya hayapo Tanzania, kisiwa cha amani, kila mtu anajua, mahali bora pa kuishi mpaka ndege warukao na wanyama wanafahamu. Akiwa bado ameketi pembeni mwa kile kitanda, tayari alikuwa kapotea mawazoni. Mkono laini ukampapasa maeneo ya chini kidogo ya mgongo. Mifumo yake ya fahamu kupitia spinal cord ikampelekea taarifa kuwa hayuko peke yake. Dadi, achana na hayo, njoo niburudishe dadi. Sauti laini ikafuatia nyuma ya mpapaso huo. Kamanda Amata akajikuta anajibwaga kitandani na kuendelea na shughuli aliyokuwa nayo. Haikuwa ndogo, kwani aliyekuwa akishughulika naye alikuwa stadi kweli kweli, aliyeijua mizungu yote. Tangu asubuhi walijifungia ndani ya hoteli ya Royal Palm, maeneo ya Upanga huko. Kila alikotafutwa hakupatikana. Alifanya hilo makusudi, japo alijua ni kosa kubwa. You are a man. Love you baby. Mwanamke aliyekuwa naye hakusita kutamka mara baada ya dakika 30 hizi za umajinuni wao. Aliitwa Paloma. Ungemtazama ungesema ni mmoja wa wale vijakazi wa mke wa Farao kwa mtindo wake wa nywele. Kapua kake karefu kembamba kalimfanya aonekane mrembo zaidi. Hakuwa mrefu bali mfupi kwa kimo, mwenye unene wa kushikika vizuri. Bahati mbaya hakuwa Mtanzania. Paloma alijitambulisha kwa Amata kuwa ni raia wa Bahrain na alikuja Tanzania kwa likizo. Yeye ni mwandishi wa habari katika gazeti la Bahrain Today. Ni matunda ya kutembea usiku kwenye makasino na mahoteli makubwa yaliyomfanya Amata ampate mwanamke huyo. Sio kwa kustarehe naye tu, bali ilikuwa ni moja ya kazi zake za ziada anazopenda kujipa wakati anapokuwa huru. You are so sweet, Paloma. Amata akamsifia mwanamke huyo. Wakiwa bado katika makumbatiano kitandani pale, simu ya ndani ya chumba hicho ikaanza kuita kwa fujo pale pale mezani. Wakiwa bado katika makumbatiano kitandani pale, simu ya ndani ya chumba hicho ikaanza kuita kwa fujo pale pale mezani. Amata akasogea kando na kuinyakua akaiweka sikioni. Chumba namba 306. Halo. Amata akaitikia. Samahani, unaombwa kufungua simu zako za binafsi mzee. Sauti ya kiume kutoka upande wa pili ikamwambia. Ujumbe ule ukamshtua Amata na kuufanya moyo wake kuongeza kasi ya mapigo. Sauti ile haikuwa ngeni, lakini hakukumbuka hasa ni wapi ameisikia. Ilimpa shida. Kwa nini ilimpa shida? Pamoja na hayo yote, Amata alijua kuwa kuna mtu aliyekuwa anayemfuatilia nyendo zake, mtu ambaye amejua kuwa ni hoteli gani amelala. Bila shaka amelala na nani? Isitoshe mpaka chumba namba ngapi? Mambo mawili yalimjia kichwani. Ama kuna kamera zimemmulika ndani ya chumba hicho, Na akajilaumu kwa nini alipoingia hakufanya upekuzi wa hizo kamera. Ama kuna mkia uliwekwa nyuma yake, yani mtu wa kumfuatilia nyendo zake zote. Tangu lini? Kwa nini? Kamanda Amata hakuwa kwenye kitengo hicho cha kila mmoja kumfuatilia mwenzake. Kwa yeye kama alifuatiliwa, basi alifuatiliwa na adui yake, hakuna mjadala. Aliichukua simu yake na kuiwasha akaiweka mezani. Alipokuwa akijiandaa tu kurudi kitandani, mlio wa meseji ukasikika. Kazi imeanza, akawaza. Akaichukua na kuifungua. Magomeni. Ule ujumbe ulisomeka namna hiyo. Akauelewa. Akainuka tayari kujiweka sawa kwa safari. Unaenda wapi bebi jamani? Bado mimi nataka tena. Paloma akalalamika huku akijipindapinda pale kitandani. Shuka lilikuwa kando na kumwacha yeye peke yake. Kujipindapinda kule kulijenga taswira kumtamanisha lijali yeyote ambaye angekuwa hapo jirani. Amata hakutaka kutizama yote hayo. Alijua tu kuwa ni ubembe wa mwanamke, hakuna jingine. Hila zilizomfanya Adamu kula tunda ndio hizo. Mama ameniita, lazima niende, akamjibu. Utarudi au ndio basi? Bila shaka Paloma, nisubiri hapa hapa usitoke. Amata akamtia matumaini. Paloma akageukia upande mwingine na kujifunika shuka kuukinga mwili dhidi ya baridi la kipoza hewa kilichofungwa humo ndani. Kamanda Amata akaingia maliwato kuweka mwili wake katika hali ya usafi. Dakika 5 tu zilimtosha. 5 nyingine zikamweka tayari ndani ya shati lake la drafti na suruali ya dengilizi. Vijana wa sasa wanaita jinsi. Kiatu chake cha Timberland tambarare kikabibeba vyote hivyo. Paloma alikuwa akimwangalia tu kupitia kioo kilicho upande wa pili wa kile chumba. Tutaonana baadaye, akamwambia. Hapa hapa? Ndiyo. Sawa, msalimie mama mkwe. Zimefika. Amata akajibu na kupotelea nje ya hoteli ile. Mara tu alipotoka, Paloma akachukua pete yake iliyokuwa mezani, akakifunua kijiua kilichopachikwa juu yake na kukizungusha kwa namna fulani hivi, akaisogeza karibu na kinywa chake. Ametoka, amevaa shati la draft nyekundu na miwani meusi. Alipomaliza akakifunika kile kiua na kuifunga ile pete, kisha akaitia kidoleni. Hakubaki tena kitandani, akainuka haraka na kuliendea bafu. Dakika 30 zilizofuata alikuwa tayari kwenye kigauni chake maridadi kifupi kilichoishia chini kidogo ya makalio yake na kuacha sehemu kubwa ya mapaja kuwa wazi. Laiti upepo ukimpitia, basi kila kilichoficha siri kingeonekana. Miwani yake kubwa ya rangi ya udongo akaipachika usoni pake. Paloma akaiacha hoteli ile na kutokomea mitaani. Ndiyo, alikubaliana na Amata kuwa amkute hapo. Wakati huo akilini mwake alijua wazi kuwa muda huo sio tena Amata, bali mwili wake ndio utaokotwa ufukweni. Akatabasamu wakati akiingia kwenye gari ndogo iliyoegeshwa karibu kabisa na shule ya sekondari ya Almuntazir pale Upanga. Ndani ya gari hilo kulikuwa na kijana mmoja nyuma ya usukani. Lilikuwa gari la kisasa sana, Audi Q5. Ehe, niambie, wamemwona? Paloma akamuuliza yule kijana. Hapana, mbona hajatoka kabisa? Hajatoka vipi? Na nimewapa maelekezo yote? Paloma akalalamika. Paloma, mtu wako hajatoka. Si umesema amevaa shati la draft nyekundu na miwani meusi? Ndiyo, mtu huyo hajatoka mle hotelini, akajibiwa. Paloma akabaki kujiuliza, kazidiwa wapi ujanja na mwanaume huyo? Ana nini cha zaidi katika maisha yake?
Paloma alikuwa mjumbe tu wa kumpumbaza Amata ili auawe. Kwa nini auawe? Ni swali gumu. Hata Paloma hakujua anacheza na mtu wa namna gani. TSA1 Kamanda Amata hakupewa cheo hicho kwa upendeleo, bali alistahili kabisa. Mara tu alipofika ghorofa ya kwanza, aliingia chumba namba 110 katika hoteli ile ile. Chumba kile hakikuwa na mtu. Amata aliliendea kabati na kutungua suti iliyokuwa ikining'inia humo. Kila kitu akabadilisha na akabadilika. Akasubiri dakika 20 baadaye na kutoka nje ya ile hoteli. Alipokuwa akitoka, alimuona Paloma akicheck out pale hotelini na kuondoka. Amata alimwacha mwanamke yule atangulie kidogo, kisha akamfuata kuona ni wapi anaelekea. Ndipo alipojua kuwa alikuwa mtegoni, lakini mtego uliteguliwa. Kamanda Amata alimuona Paloma mpaka gari alilopanda na kulikalili namba zake. Si unajua kwamba ile message Amata alikuwa ameitwa Magomeni? Je, Magomeni huko kulikuwa na nini? Magomeni Mwembe Chai ndipo alipotakiwa kufika, katika moja ya nyumba za kizamani sana. Amata aliingia ndani kupitia mlango wa mbele. Sebule ilikuwa ya mwaka 1985 kutokana na mapambo yaliyokuwamo, ikiwamo kalenda ya Sungura Tex iliyochapwa kiufundi kwenye kitambaa na kuning'inizwa katika moja ya kuta nne za sebule hiyo. Mlango wa kwanza kushoto ndio aliyouingia. Chumba hiki kilikuwa kipana chenye makochi makubwa matatu. Ndani ya chumba hiki kulikuwa na mtu mmoja tu aliyekuwa ameketi kwenye moja ya makochi yale. Karibu kiti, Kamanda Amata. Madam S alimkaribisha kitini. Pole sana, nimekukatisha starehe yako, akamwambia. Hapana madam. Acha umalaya wewe, utakuja kufa. Madam S akampa dongo kabla ya jambo jingine. Nimeitika wito mama. Karibu sana. Madam S akavua miwani yake na kufikicha jicho lake la kushoto. Watu 15 wamekufa leo na wengine wengi wamejeruhiwa vibaya. Haya mambo hatujayazoea Tanzania. Madam S akamweleza kijana wake. Inasemekana ni mlipuko wa bomu la kutegwa, japo bado uchunguzi unaendelea. Akaendelea kusema, nani ametega bomu hilo? Kama ni la kutegwa, nani mlengwa wa mlipuko huo? Kama kuna mtu aliyelengwa, nini kipo nyuma ya mlengwa huyo? Kama kuna aliyelengwa, nani anahusika? Madam S akamaliza kwa maswali. Akainuka na kuliendea jokofu dogo lililokuwa likiendelea kuunguruma hapo kwenye hicho chumba. Ndani yake akatoa pombe kali, VAT 69, kinywaji kikali kweli kweli. Bilauri mbili zikafuatia. Amata alipomiminiwa akaisogeza kwake na kuipunga hewani. Cheers, lilikuwa ndio neno lake la pili kutamka. Wakagonga na kila mmoja akapiga funda moja na kurudisha bilauri zile mezani. Kwa nini isiwe reli ya kati? Kwa nini isiwe reli ya kati na ikawa Tazara kama lengo lilikuwa ni kulipua treni? Amata na yeye akaongeza hapo. Lakini madam, hiyo ni kazi ya polisi na jeshi, kitengo cha mabomu. Akasema, naam, upo sahihi. Unajua kwa nini nimekuita hapa? Sijui madam. Nimeuliza mambo manne kama si matatu. Mengine yatafanywa na polisi, lakini mawili inabidi tuyafanye sisi. Ehe, lipi na lipi? Nani mlengwa Nani anahusika? Na wewe ukaongeza, kwa nini Tazara? Madam S alimpa hayo mambo matatu kijana wake na kumtaka ayafanyie kazi.